Thank you so much. With me is members from Shiloh Ministers. We have representatives here. We have our brother Alex and of course our brother here. Also we want to hear from them. Watuambie kwamba wao ndio wamefiwa na how long have they been serving from Shiloh Ministers. Also the lady ambaye amepass tuweze kufahamu kwamba amekuwa wa aina gani. Mnajua kwaya inakuwa na wale waimbaji ambao wako serious na kuna wale ambao wapo serious, tunafahamu hilo. Kwa hivyo tujue if she was a committed member, kumaanisha kwamba wamepigwa sana na pigo kubwa sana. Kwa hivyo moja kwa moja tumpate ndugu yetu hapa atuambie majina, kisha tuambie majina, atuambie mawili machache na atuambie what do they need as the choir from friends, online viewers ambao wanafuatilia. I know you have a quite number of fans who are following ambao wanafuatilia msiba huu na wanafahamu kile ambacho kinaendelea. Karibu sana ndugu yetu.
Thank you. First of all, I want to appreciate as well. My name is Andrew Bosire. I'm one of the leaders from Shiloh. I'm the secretary, and we have been working very close with the entire team until this happened. The late Dolphine, she joined the choir in the year 2023 mid, when she was fully registered as a member as well. The name from the church was fully handed over to us, since it was the protocol that she was to be brought to the church as the rules of the choir was. To start with, Shiloh is a choir which is affiliated in one of the churches within here, which is Getobo SDA Church in Sensi District, Nyamira Westfield. And we are fully support from the church in that we are fully supported. So it was fully registered, all affiliated in the year 2023, where we were recognized. To go to the deep story of the late Dolphine, also she served so many dockets in the choir, like once a treasurer of the choir, uniform manager, and other department where she served for a long time. So finally, as a choir, we are really in need because the late, we tried our best as a choir, but eventually she left us with a big burden to escort the remains from mortuary back home, the bill in hospital, the whole program is going to be a burden. So we request friends from all over to come and join hands so that we can give the best send off to our sister. May God bless you as you all join our hands to do the best we can. Thank you very much.
Thank you, brother. You've heard their request are what they need as the choir. They need our support in order for them to kufanya mambo ya maziko yakaweze kuwa rahisi, because bila sisi hawawezi kuweza kumaliza mzigo huu, na tunaamini Mungu ataingilia kati. The intervention of God will be enough for us to finish this well. Thank you, brother Alex.
Kwa majina ni Alex Ombati, I'm among the leaders wa Shiloh Ministers. Sitaki kurudia kwa sababu mengi yameweza kunenwa, lakini mimi nataka niweze kuweza kuwakaribisha wote siku ya Jumamosi ambapo tunataka kuweza kukutana na waimbaji na wale marafiki ambao wanataka kuweza kutusaidia ili tuweze kukamilisha bill kule hospitalini na tuweze kuandaa maziko ya mwenzetu. Kwa hivyo mimi ningependa kuweza kuwakaribisha wote muweze kusimama na sisi na Mungu wetu aweze kuwabariki.
Shukran sana, asante. Hawa ndio wawakilishi wa kikundi hiki kizima cha Shiloh Ministers ambacho kinatoka maeneo ya Gusii ama Kisii, na wanafanya huduma kote. Kwa hivyo tumesikia kwamba they are affiliated under they working, they serving under the shade of the church by the name Getobo SDA Church. So we hope the church is very much aware.
And it will be also joining us on Sabbath, so that the collection, the small collection we'll be doing, we hope kwamba itakuwa kidogo. No amount is small. Tunawakaribisha nyinyi wote, nyinyi nyote kwa siku ya Jumamosi. Wale ambao watahitaji kujua labda direction kufika maeneo haya, unafika town pale, una sehemu ambayo inaitwa Denmark. Ukifika kule, chukua magari ambayo yanaenda Kisumu. This is the main road to Kisumu. Kwa hivyo ukifika maeneo yanaitwa Sense, shukia pale, ingia pale. Kama unatoka maeneo ya Kigogi, unaweza ukaja ukashuka mahali panaitwa Nyagesenda, unaingia pale ndani. Kutakuwa na waelekezi wengi ambao watakuwa wanawafikia kwa hali hiyo. Labda ndugu yetu atusomee namba, kwa sababu yeye ndiye atakuwa anaelekeza watu, na iwapo utahitaji ujumbe zaidi kuhusu kwaya hii ama utahitaji kusimama na familia hii ya Shilo pamoja na familia nzima ya Dolphine, tunaweza tukapata nambari, itakuwa ni la muhimu sana ili watu waweze, iwapo utatuma kitu, iwapo utahisi kwamba unahitaji kusukuma kitu fulani before tufike kwa zile platforms ambazo tulisema leo tutakuwa na collection, mchango wa online, that is under MC Edel, kwa platform yake. Tunawakaribisha wale marafiki ambao wako na moyo, wana give wholeheartedly, wakuje pale. Kwa hivyo kaka, tusaidie nambari ili iwapo mmoja atahitaji to reach you out aweze kusaidia katika hali hiyo. Karibu.
Namba yangu ya simu ni 0720 0720 70 36 23. Hiyo ni namba ambayo utaweza nifikia ukitaka niweze kukuelekeza kufika eneo hili. Na tuko na namba ya M-Pesa kwa yule mwenye ataweza tusaidia tuweze kumaliza hiyo bill, ni 07 0710 94 43 64, 07 10 4, samahani, 0710 94 43 64. Inaleta jina Isabella Omayo. Hiyo ndio nambari ya M-Pesa.
Shukrani sana. Ukihitaji kusukuma kitu pale, sukuma pale. Ndugu yetu ambaye ni MC Wessy, ambaye ni mkuu wa Wessy TV, atakuwa ana update, atakuwa anapeana updates hapa na pale. Tunashirikiana ili kuhakikisha kwamba shughuli hii nzima inaenda vizuri na inasonga kwa mpangilio wa kanisa na mpangilio wa wanakwaya. Ni mwanakwaya mmoja wetu ambaye amekufa kwenye huduma hii. Tusije tukafikiri regardless of the how old is the choir, regardless of the family, the background, the whatever, tusimind hiyo. Tusimame na mmoja wetu, kifo hakipishi. Kwa hivyo unaweza kuwa leo ni hapa, kesho ni kwingine. Simama na hawa kama yule ambaye tena huendi kusimama kwa siku ya kesho. Niite Salim Abduli ama ukipenda mwana wa Abdalla kwenye mabano. Asante sana kwa kufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tena tukutane kwenye makala mengine ya wakati ambao unaokuja. Shukrani sana, inshallah.